Tunampongeza ndiyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia, tunamwita ni jemedali wetu wanawake. Haijawahi kutokea mwanamke akashika nafasi ya urais. Kwa hiyo Mama Samia ameingia na amefanya kweli. Mama Samia oye! Lazima tumpongeze kila tunaposimama, lazima tumsemee yale mazuri yote ambayo
Mimi Jeni Mihanji nikiwa mhariri wa magazeti ya chama nilienda Dubai nikatembelea hii kampuni ambayo inataka kufanya kazi katika bandari yetu. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nakijua. Wamezungumza wabunge wetu hapa, walichozungumza ni sahihi kabisa. Nchi hii haiuzwi. Watu wanataka kumrudisha nyuma Mama Samia ambaye kwa ukweli ameonyesha ujasiri mkubwa katika utendaji kazi na uchapakazi wake kama kiongozi wa nchi. Hiki kitu kinachotokea kuhusu bandari ni kuitaka kuichafua serikali, kutaka kumchafua rais wetu, lakini ni watu wachache wenye maslahi binafsi. Kulikuwa na kampuni pale imekaa miaka 20. Mbona hatujawahi kusema kwamba ule mkataba ulikuwa mbovu ambao ulikuwa haileti tija? Bandari ya Dar es Salaam haitumiwi na wana Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam haitumiwi na wana Morogoro. Bandari ya Dar es Salaam inatumiwa na mataifa mbalimbali. Na tukifanya hivyo, wakija DP World, badala ya mizigo kukaa makontena pale siku 5, sasa makontena yatakaa saa 24.
Wanasema bandari inauzwa. Bandari hauzwi, bandari haiuzwi. Wanasema miaka 100, hakuna hiyo yote, itakuwa ni maelewano. Wanasema mambo mengi kuhusu bandari, wengine hawajawahi kufika hata kwenye bandari, hawaijui, hawana hata mizigo ya kusafirisha, hawaijui bandari. Oye Mama Samia oye! Huyo mwekezaji anayokuja anakuja kutuletea maendeleo, kutusaidia sisi wananchi wa Tanzania. Bandari mizigo ilikuwa inakaa pale bandarini muda mrefu, sasa itapitishwa kwa muda mfupi. Tulikuwa hatupati mapato mengi, sasa hivi tutaanza kupata mapato mengi. Tulikuwa ajira haitoshi, sasa hivi itatolewa ajira ya hali ya juu. Jamani, wangapi wanataka bandari? Nyosha mkono! Kama unyoshi mkono we mchawi. Na wengine wanaosema bandari hawaijui, hawajui kitu chochote kuhusu bandari. Kwa hiyo tumuunge Mama Samia, bandari tuwe na huyo mwekezaji, twende naye, atatusaidia kwa mambo mengi na Tanzania itazidi kusonga mbele.
Tunazungumzia kuhusu bandari. Jamani, bandari, wakina mama siku zote ni walimu. Ninaamini mkitoka hapa mtaenda kufundisha wenzetu kwamba jamani, bandari haijauzwa, mwenyekiti na kamati yako ya utekelezaji, na haitauzwa, isipokuwa bandari iko kwenye mchakato, bandari iko bado kwenye majadiliano. Baada ya mchakato ule na wananchi mmepewa fursa ya kutoa maoni yenu, ikishafikia wakati wake, basi ule wakati ukifika, watu watatoa maamuzi, na mama yuko kazini bado kusikiliza mawazo ya wengine na Watanzania wote. Kwa hiyo mkisema bandari imeuzwa, maana hitimisho limetokea. Kuna sehemu zozote ambazo mkataba umefanyika?